Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Tupo katika uwanja wa Mabawe Sekondari na mpira ulikuwa unachezwa kati ya timu ya shule na ya watu ambao wanapatikana hapa, wachezaji, yani timu ya Mabawe inamaanisha. Na mpira umemalizika kwa jumla mabao 3-4. Timu ya Mabawe Sekondari imeibuka ushindi dhidi ya timu ya Mabawe. Mtazamaji, nipo na kapteni wa Mabawe. Nitaongea naye mawili matatu. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Valerian Tibaijuka.
Okay, matokeo yametokea kama hivyo, mmefungwa. Nini labda waliwazidi?
Matokeo ni kweli tumeyapokea kwa sababu ni mechi ya kirafiki, lakini kuja kuangalia udhaifu umejitokeza kwa upande wa refari. Ama goli la tatu wameweza kulihesabu, lakini alikuwa goli. Na goli waliotufunga goli la nne alikuwa goli, maana ni goli ambalo limegonga mwamba afu likawa limerudi. Lakini kwa kisingizio walichokitumia kwamba kuna mtu alikuwa amekaa nje ya uwanja pale karibu na mwamba, ulivyomgonga kwamba ulikuwa umeshaingia golini. Lakini kwa sisi ambao tulikuwa karibu, ni kwamba mpira kweli umegonga mwamba na ukawa umerudi, kwa hiyo alikuwa goli. Lakini kulingana kwamba refari hakuwa na maranzimeni, na maana ilikuwa maamuzi makubwa alikuwa nayo refari. Kwa hiyo tumeweza kukubaliana na matokeo. Kwa hiyo ndio hivyo, tunarudi tu nyumbani tukajipange.
Okay, vipi huu ni mchezo wa kwanza kukutana na Mabawe Sekondari ama mlishawahi kucheza kabla ya hapa?
Takriban utakuwa ni mchezo wa nne. Mechi ya kwanza tulitoka draw, mechi ya pili wakawa wametufunga, mechi ya nne tukawa tumewafunga, na mechi ambayo ni ya leo ndo hiyo tumetoka 3-4.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Pole pia.
Haya, asante.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni captain wa timu ya Mabawe na amezungumza kama ulivyomsikia hapa. Mtafuta captain wa timu ya Mabawe Sekondari hapa ili nipate kuzungumza naye mawili matatu. Kapteni yuko wapi? Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Mhubiri Jafet.
Bwana, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Unapokeaje huu ushindi baada ya kuwafunga kaka zenu?
Sisi tumefurahi kwanza. Wangetufunga kwanza, wangetudharau kwanza.
Kwa nini? Kwa nini wangewadharau?
Wangetudharau kwa sababu wangetufunga, wangekuwa wanatucheka tukaenda huko kucheza huko mitaani.
Okay, mmewazidi wapi labda? Walikuwa na kasoro gani mpaka mkawafunga?
Na nili hapo huko nyuma walikuwa hawana watu ambao wana Yes.
Mabeki. Mabeki na kipa ama?
Kipa yeye alikuwa vizuri, lakini mabeki walikuwa hawako vizuri.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa timu yenu ya Mabawe Sekondari?
Mimi nawaambia tufanye mazoezi kwa wingi ili timu zote zikija tuwe tunazifunga.
Malizia kwa majina yako.
My name, naitwa Mhubiri Jafet.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni mchezaji na ni captain wa timu ya Mabawe Sekondari. Tumemaliza kuzungumza na makapteni.